E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe na ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, balaa limeingia mjini nchini Tanzania. E bana, matikiti yamedondoka kwenye boma lake Diamond Platinumz, e bana, CEO Wasafi. Hii ni baada ya Zuchu kuondoka kwake na mizigo ya kwake. E bana, hii leo tu Zuchu kupitia mitandao ya kijamii, nikizungumzia Instagram, kwenye story zake ameweza kuzungumza na kupeana tu sababu za yeye kuondoka na kumwacha Diamond Platinumz. Nikinukuu tu kwenye stories ambayo aliweza kupost ni kwamba "I know mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kumpa bosi, especially kwa media ya nyumbani ambayo mnaweza pia kupata ukweli wa mambo mkibalance tu story zenu. E bana, this is exactly why I left Diamond Platinumz. Of course, unachoka tu kuwa na mwanaume anayekusukuma kwa watu utukanwe na yeye ndio anayetumika kwenye kudhalilika kwako. Wanawake ndio kanyagio la kila aliyemzunguka, akiamua tu basi yeye huungana nao na kuwapa vichwa vya kuvunjia heshima, ilhali amekaa kimya. And all you do is swallow. I'll try to be the good and the only weak link in my life is him. Mniache kuondoka na niwe na mabegi juu niwe nini? Mbona hamkai kusema sababu zake yeye anayesababisha mtu you want to live? Baby mamas wakiamka na hasira waje na yao wa kutupa tu attitude zao kwa Zuchu. Ma ex nisiowajua, of course content yao wanapewa na kusemwa ni Zuchu. Maadui zangu ashirikiane nao kwa hakika, na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. I'm done. E bana, Zuchu of course ameweza kuzungumza tu na kusema kwamba ameweza kumwacha Diamond kwa of course ma ex pale wanatajwa kiholela, na ila yeye kama Diamond hamtetei na hazungumzi kuhusu swala hili. E bana, ni jambo ambalo of course limemkera Zuchu. Alafu kudunga msumari moto kwenye kidonda, e bana, Harmonize ameamua tu kutupa dongo kwenye boma lake Diamond Platinumz kupitia IG ya kwake na kudai alidai tu hivi, e bana, shem la mashem, shem la mashem, haujui. E bana, kisha tu kuandika shem la mashem na emoji pale za kucheka, haujui. E bana, Zuchu naye hakusita akamjibu tu kupitia ukurasa wake wa stories of course na kusema kwamba alimtagi pale Harmonize TZ, kwanza akamuita bonge koma na kumtagi pale Harmonize, kuna hit, huna hit mjini, una kazi tu ya kuchambana na of course akamsonya pale, haujui haujui nini, sijui nionyeshe. E bana, ni jambo tu ambalo sijui utalichukuliaje wewe, nizungumza tu nami maybe kwenye comment section, niambie kama unahisi kwamba Harmonize anafanya kitu kizuri, kwa sababu kwangu mimi nahisi kwamba si poa kuingilia of course ndoa za watu wengine, haswa wakati ambapo wanapitia changamoto kwenye mahusiano ya kwao. Of course Poshy Queen naye ambaye ndo mpenzi wake Harmonize hakuachwa nyuma. Of course aliamua kuingilia vita hivi ili kumtetea tu mumeo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course aliweza kupost kwenye stories tu na akaamua tu kumkomesha bana Zuchu na kumwambia kwamba mwili wake mzima of course hapa ni kama tu kamchamba, lakini bana ndio hali ilivyo pale WCB. Nikisema kwamba kumekucha, bana, kumekucha na matikiti of course yanadondoka, licha kuwa Harmonize pamoja na mkeo wameamua kuingiza msumari moto kwenye kidonda, of course kuwamchokoza tu pale kina Diamond Platinumz. Sijui unachukuliaje swala hili, ila kwangu mimi ningetoa tu maoni, ningesema kwamba Harmonize afanye kitu fresh, ila ndo kiki kule za mjini kule nchini Tanzania of course ndio jambo ambalo linakuwa likitrend kwa sana. Zuchu ameweza kuzungumza na kusema haya kisa ama jambo la yeye kufanya kumwacha Diamond Platinumz. Of course hii ni baada tu ya Diamond Platinumz kusema kwamba aliachwa tu na Zuchu of course kwa kuwa hamtaki tena. Ila sijui unachukuaje swala hili, zungumza nami kwenye comment section, niambie tu maoni yako kuhusu swala hili. Mimi naitwa Kaka Boy fulani amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.